Nini? Kama ambavyo nilikupenda hadharani na kila mtu akajua kwamba Shamsa kwa mume wake, basi na hivi vitu naachana hadharani. Bro, sikiliza, mi naitwa Shamsa na sijuaji kufunga wala kuongopa. Nikipenda kila mtu anajua na nikichukia kila mtu anajua. Nipe talaka zangu zote.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo tumestushwa na taarifa kutoka kwenye peji ya msanii wa Bongo Movie Shamsa Ford ikimwonyesha akibubujikwa na machozi mengi na huku akidai talaka tatu, na tukaona tuweze kumtafuta nini kimetokea kwenye ndoa yake, na haya ndio yalikuwa mazungumzo yetu. E bana, mambo vipi Shamsa?
Salama.
Kwanza pole na kuona unalia mtandaoni, unataka talaka yako. Nini kimetokea baina yako na Mlilo?
Mambo ni mengi tu, unajua ni kwenye ndoa ups and down zipo, lakini mtu unakuwa unavumilia hivyo, maisha mengine yaendelee. Lakini sasa mimi nilipofikia, yani enough is enough, kila mtu na maisha yake.
Ni kitu gani kakifanya ambacho unasema kwamba unafikia mwisho, na wakati ule ni mume wako, na tunaona mara nyingi mkiposti mnafurahi? Nini kimetokea?
Siwezi kuelezea sababu kwa sababu tumeshapiga simu na wazee wameniambia kwamba nisiongee chochote, nisielezee sababu, ibaki hivyo hivyo tu. Kwa hiyo acha tu maisha mengine yaendelee.
Na yeye ukizungumza naye anasemaje sasa kuhusiana na hichi mpaka wewe umekuja kwenye mtandao unalia? Nimeona mashabiki wanakupa pole, wengine wanasema ungekausha mngezungumza kwa sababu nyinyi ni mke na mume.
Hataki kumaliza talaka zangu, mi nataka nipe zote, kila mtu endelee na maisha yake. Yaani anang'ang'ania mimi ya nini? Kila mtu endelee na maisha yake, hataki kunipa talaka zangu zote.
Na kwa nini umezitaka zote, yani zote kwa zote zitoke pamoja?
Aki leo maisha yangu imeshindikana, basi.
Kuna kitu chochote kakufanya ambacho labda umeona labda umehisi ana mwanamke mwingine?
Sitaki.
Sababu hizo ndio zinakuwa sababu kubwa.
Hata angekuwa na wanawake wengine sawa tu, yani ni anachokifanya mwenyewe anajua.
Pole bana,
Kakaangu, naomba niache, siko sawa, naomba niache.
pole sana. Mtazamaji wa Global TV, kama ulivyomsikia Shamsa Ford akilalamika na kudai kwamba yeye anachohitaji ni talaka tatu kutoka kwa mume wake ambaye anasema kwamba amechoka, lakini hajasema chanzo cha kudai talaka tatu ni nini, na nimeona bora sasa nimtafute Mulilo ili naye aweze kutuambia nini kimetokea, nini kinasababisha mpaka Shamsa Ford adai talaka tatu kwake.
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Tumejaribu kumpigia Mlilo ambaye ni mume wa Shamsa Ford bila mafanikio. Kila tulipokuwa tukipiga simu ilikuwa inasema haipatikani kwa muda huo. Kwa hiyo tutaendelea kumtafuta hapo baadaye na kuwajuza nini kimetokea.
Usiniambie tu kwamba mimi nisilete vitu mtandaoni. Yaani nisilete vitu mtandaoni kwa nini? Kama ambavyo nilikupenda hadharani na kila mtu akajua kwamba Shamsa kwa mume wake, basi na hivi vitu naachana hadharani. Bro, sikiliza, mi naitwa Shamsa na sijuaji kufunga wala kuongopa. Nikipenda kila mtu anajua na nikichukia kila mtu anajua. Nipe talaka zangu zote, sitaki mambo ya talaka moja. Unaning'ang'ania nini? Mimi umenizaa wewe? Nipe talaka zangu zote, sitaki talaka moja.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani. Lakini
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next Level.
Chukua hatua sasa.